Naam, habari yako mtazamaji wa Zinjibartv, karibu leo hii katika kipindi cha mashehe wetu. Kipindi hichi kitakujulisha mashehe namna wanavyopitia maisha yao kiuhalisia na kiujumla, lakini pia changamoto ambazo wanakutana nazo maishani mwao kupitia maisha yetu haya ambayo tunaishi binadamu. Kwa uhakika binadamu tunatofautiana, hivyo watatuelezea na kutuambia nini wanakutana nacho katika maisha yao ya kila siku. Mtangazaji wako ni mimi Mariam Khair, nyuma ya kamera yupo Abdillah Said Manga sambamba na DOP Kahale. Leo hii shekhe wetu atatuambia ni nani, kwa nini na mpaka alipofikia hapa, lakini pia utayasikia mengi kupitia yeye. Tumsikilize.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa jina naitwa Salum Khamis Shafi, ni majina ambayo nimepewa na wazazi wangu nikiwa ni mtoto wa tatu kuzaliwa katika tumbo la Bi Fatma Saleh Isa. Mama yangu Fatma Saleh Isa, na kabila lake mama yangu ni la Abdisalami. Walillahi alhamdu, nimezaliwa Zanzibar na nimezaliwa miaka 46 iliyopita. Mpaka sasa nina umri wa miaka 46, alhamdulillahi rabbil alamin. Nimekulia hapa na kila kitu nimekipata hapa Zanzibar. Nyumbani baada ya mama yangu kunizaa, kwa hadithi ninazosikia nilivyosimuliwa na wao, mama anasema nilifanya kitu kimoja ambacho si cha kawaida, maanake mtoto kukifanya wa kawaida. Maanake unazaliwa ndani ya siku 6 baada ya kuzaliwa, nikatoa aya ya Qur'ani, ambapo jambo hili sipendi kulizungumza kwa sababu najua watu wengi sana si wenye kuamini haya, na nafsi saa nyingine kuna baadhi ya vitu inaweza ikasema labda anajiproudi, labda anajidai, labda anajifanya. Unajua binadamu tuko, shetani anakuingia kuto kuamini zaidi kuliko kuamini, lakini naelezea uhalisia ulivyo. Baada ya siku 6 nilisema neno akiwa mamangu ameshanikosha jioni, nimekaa pale ndani ya siku 6, yupo katika hali ya ndo kwanza kazaa, wageni wanakuja kumtizama katika maeneo ya Jang'ombe. Mimi nimeishi maeneo ya Uswahilini sana na nimezaliwa huko. Mamangu anasema kwamba alisikia ninatoa kauli, ilikuwa baada ya asri, kati ya asri na maghrib. Nikamtizama mama alafu nikasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin, nikanyamaza. Neno lilimshangaza sana, na yeye alikuwa hajui ni kitu gani nimesema. Hii ni Qur'ani, hii ni nje ya Qur'ani, hili ni neno gani, afahamu. Lakini nimetoa kauli ya hiyo, na yeye anaisikiliza kwa mashekhe, anasikiliza darsa, anasikiliza mamangu vitu, kwa hiyo anajua kama kuna neno fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akanijalia nikakuwa katika makuzi ya kawaida, lakini akawa anawasimulia watu, huyu mtoto mbona ana vitu vya ajabu. Vitu gani mama? Huyu mtoto katika makuzi yake, yani kuanzia mwaka mmoja, miwili, mitatu, nilikuwa katika mambo ya ajabu sana. Maana usiku nafungua milango, lakini nafungua vipi milango hajui. Loki ziko mpaka juu, na unajua mambo yetu na nyumba zetu za Kiswahili, unatia loki lile mpaka juu, maloki mengi sana, na saa nyingine bao linawekwa katikati lile. Lakini anachoshangaa mama kwamba mimi natoka chumbani usiku, nani ananitoa na vipi natoka hajui. Na kila siku baada ya salatul fajr wanakuja kunitoa katika kichaka cha migomba pale nyumbani. Nje palikuwa na migomba mingi imetengeneza kama kimsitu fulani hivi. Naingia katikati, alafu nina debe la chumvi. Maana nikitoka mule chumbani na kwenda moja kwa moja katika kabati, makabati ya zamani yale unatia nyavu, Alafu natoa debe la chumvi la nyumbani na kula chumvi yote.
Hili maanisha nini?
Naam, sijui swala sili mpaka sasa miwili, kati ya miaka miwili, mmoja na nusu, miwili na kuendelea.
Wakati hapo ulikuwa na miaka
Alafu anakuja kunichukua pale, niko na ile chumvi, na kila siku lazima nikale hiyo chumvi na nikitoka mpaka maloki amezidishwa, mama kawa halali, lakini nikitaka kutoka mimi anapigwa na lepe la usingizi pap, akifungua macho sipo ndani, na anajua tu yuko wapi. Kwa hiyo makuzi yalikuwa hayo, likwenda likwenda mpaka Mwenyezi Mungu akanijalia nyumbani kwetu napoishi ilikuwa ni labda miguu 10 na msikiti. Kuna msikiti pale Jang'ombe unaitwa msikiti wa jeshi. Sasa tulipokuwa tunakaa sisi na msikiti wa jeshi labda miguu 10 tu, katika chuo cha Maalim Muridu pale, alafu kuna huo msikiti wa jeshi. Na Maalim Muridu kipindi hicho hana chuo pale, chuo chake kilikuwa nyuma, na kuna bibi mmoja alikuwa anaitwa Birabia, ana chuo anasomesha watoto kule, mtu mzima, Mwenyezi Mungu amrehemu, ameshatangulia mbele ya haki. Na pale Jang'ombe kulikuwa na muadhini anaitwa Mzee Abedi, umeona, ndo alikuwa anasoma adhana na ile ananadi swala time za asubuhi, lakini ananadi swala, mimi najikuta nishafika msikitini.
Mashallah.
Nani kanifikisha msikitini? Allah anajua. Kwa msikitini naswali pale, nakaa msikitini, nasikiliza darasa za mashekhe, bado mdogo, na umri wa miaka 3 4, mdogo sana, si umri ambao mtu anaweza kaenda pahala peke yake.
Na si kirahisi.
Naam, mambo hayo yalikwenda mpaka ikawa sasa naanza kufanya dawa, mdogo sana. Nikikuta watu wamekaa katika kichungu Jang'ombe na wafata, naambia jamani, nikutajieni mitume 25 waliotajwa ndani ya Qur'an. Wanaambia tutajie, na sijasoma popote. Naanza kuwaambia Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishaqa, Yaqub, Yusuf, Daud, Suleiman. Nataja mitume, shanifahamu Yunus, Daud, shanifahamu Zakaria, shanifahamu Zulkifli, na wataja mitume 25 waliotajwa ndani ya Qur'an bila ya kusoma popote, na watajia wote. Watu wakawa wananiita Salum Mitume, yani Jang'ombe nzima ilienea, nani Salum Mitume, Salum Mitume, kwa sababu nikikuta na kutajia majina ya mitume 25. Vipi nataja? Allah Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua, lakini nikapata marafiki wengi wakawa wananipenda kwa sababu ya kutaja ile mitume.
Tume. Sheikh Salum, jina lako kamili ni Salum Khamis Shafi.
Naam. Khamis Shafi.
Hili jina la Salum Maridhia lilitokanaje?
Aiwa, hili jina lilikuja utotoni. Katika harakati ya story ninayokupa, ilifika wakati kwa kuikatisha katisha nikawa natoa dawa misikitini na baadhi ya sehemu na natoa mawaidha. Wakati huo tushahama Jang'ombe sasa. Mamangu katika maisha ya kupanga panga vyumba, kaondoka pale, mwenye nyumba anataka nyumba yake, imebidi sasa mama ahame, tukahamia Gulioni, nikaishi Gulioni. Sasa wakati tunaishi Gulioni ndipo nilipoanza harakati za kutoa dawa misikitini na alhamdulillah nilikuwa napenda nitembee hasa baada ya salati al-ishai nikute watu wamekaa, basi naanza kuwatolea neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia nilikuwa mdogo bado katika umri wa miaka 6. Miaka 6 wakati tuko kule, mimi natoka na kwenda zangu msikiti mmoja pale Gulioni unaitwa Masjidi Simba. Nafika pale naanza kutoa dawa msikitini. Vipi nafika pia mama alikuwa anashindwa kuelewa salatul fajr, niko msikitini namwambia imamu nataka kuzungumza, imamu anasema basi tafadhali, na natoa dawa pale msikitini. Watu wanalia, mimi sijui hata nimezungumza nini. Kumbe nimezungumza mada tariku sala, nimezungumzia mada kuhusu mauti, nimezungumzia mada kuhusu siku ya kiyama, yani zitu zinakuja zenyewe. Allah subhanahu antaqana Allah alladhi antaqa kulla shay'in. Si kitu cha maskhara wala si kitu cha kujiproud wala sio kitu cha uongo, ni uhakika.
Yes, ni kipaji kikubwa ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia, mashallah.
Makozi yangu yalikuwa hivyo.
Ndio, labda katika wakati au kipindi cha ambapo unaanza kupata elimu ilikuwaje mpaka kufanikisha, labda ulifikia elimu ya elimu gani?
Ama katika masuala ya kupata elimu, sikuwa mwenye kusoma kama ninavyokueleza, ila baadaye nikawa nafuata vijana wanaokwenda madrasa. Napenda mambo ya khair, umefahamu? Kwa hiyo nakwenda madrasa, nikawa napita tu madrasa mbalimbali, lakini sikukaa nikawa mwenye kutafuta ilmu na kukaa kusoma. Nilikuwa ni mtu wa kupita pita tu, bana nimepita kwa Bakathiri nilikuwa nakwenda sitoki, kwa Sheikh Aliani nikawa sitoki, mashallah, nikawa napita kila pahali kusema la ukweli, lakini sikuwa mwenye Kusoma, hasa kwamba labda nimepata elimu yangu pale. Amini Mungu, hata skuli nilipelekwa mimi, nilikimbia skuli.
Kwa hiyo ndio nataka nikuulize, kwa hiyo hujasoma skuli?
Nilipelekwa skuli na mamangu. Mama alinikazania sana katika jambo la kusoma, lakini nikawa sitaki kusoma. Hata skuli nilivyopelekwa mimi nilikimbia skuli darasa la 8, na nimekimbia skuli baada ya kuibiwa baskeli. Umeona kuna baskeli yangu mpya, kipindi hicho tayari natoa dawa. Nasimama napelekwa skuli, nachukuliwa Dar es Salaam, nachukuliwa wapi. Kwa hiyo zile dawa nikapata zawadi ya baskeli. Baskeli yangu nzuri mashallah, Mama Mende tulikuwa tunaita siku hizo.
Ehe.
Wewe unatia chupa, ina chupa katikati, unatia maji ya baridi, unajifanya kama mzungu kidogo. Basi nimeibiwa skuli na nashuka chini baskeli yangu haipo.
Wakakuibia.
Alikasirika sana, kasa kuanzia leo siendi tena skuli. Na ndio kisa cha kukimbia.
Labda Sheikh Salum Marziya, mengi tumeyasikia, lakini je, ni changamoto gani ambazo unakutana nazo au unakumbana nazo katika kutoa hii dawa? Bila shaka watu ambao unawaponya au dawa ambazo unaziponya sio wengi ambao wanafurahishwa nazo, hilo ni hakika. Labda changamoto gani ambazo unakutana?
Vita kubwa sana dadangu, vita si ya kawaida. Mimi nadhani hata zile vita ya Kosovo na Marekani ndogo kuliko vita ya kufanya kazi ya dawa hii na kazi ya kusaidia watu na kazi ya kuombea watu.
Hasa neno la Mungu.
Ina vita vikubwa sana. Kwanza watu automatic tu hawakuamini.
Kweli
B, watakusema kwa mabaya. C, watatafuta weakness zako hata ndogo ili wazikuze ziwe kubwa. D, hata kama huna kosa utabandikwa. Kwa hiyo vita kubwa, kwa sababu na tunajua, kwa sababu hii kazi sio maskhara, kumwokoa mtu ambaye kasharogwa, kashapigwa mashetani, kashaumizwa, wewe ukaona kwenda unamsomea ili apone, hawawezi kukuacha waliomfanyia vile, hawawezi kukuacha.
kweli,
Sasa kwa vile Mwenyezi Mungu labda amekupa kitu kinga au kipaji au kitu fulani cha kuweza kuwasaidia watu, vita vile vitakuja tu. Ikiwa mtume kapigwa, itakuwa mimi. Umeelewa vizuri? Mtume naye alifanyiwa miezi mitatu, mtume hamjui anaingia wala anayetoka. Walimroga mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii mijitu ya ajabu imemroga mtume, itakuwa mimi?
kupitia unywele.
Hawaniachi. Kwa hiyo vita ni kubwa ya kupigwa uchawi, tunaona live na vitu vingine live. Unaamua kwa mtu siku ya pili anakuja yule aliyemroga sana kusimamia na kwambia leo utanijua mimi nani, kwa nini umemfanyia dua mtu fulani. Umeelewa? Mimi namwambia kama we ni Mungu sawa, lakini madhali we si Mungu hautaweza kunifanya kitu chochote. Kwa hiyo nimepambana na vitu vingi mamangu, sijui kipi nielezee kipi sielezee, na naendelea kupambana navyo mpaka sasa. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Tunashinda kwa sababu tumeisimamia Qur'ani. Lakini kusema la ukweli, vita vya wachawi, vita vya majini, vita vya wenye roho mbaya, vita za wenye hasadi, vita vya wenye chuki, hivi vote tunakumbana navyo usiku na mchana, lakini Allah anatupa ushindi.
Kiukweli Shekhe, ushukuriwe, lakini pia kushukuriwa zaidi ni Mwenyezi Mungu kwa kukufikisha hapa ulipo na kupitia hichi kipaji chako.
Subhana. Alhamdulillah.
Wengi bila shaka wamefanikiwa kupitia wewe, na bila shaka kabla ya kuja hapa nilisikia kwamba kuna wengine ambao uliwasaidia na wakafanikiwa mpaka wakafikia malengo yao, si haba, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Lakini ni nini wito wako? Kuna baadhi wanapewa vipaji hivi tofauti tofauti, ukiwemo kama hichi cha kwako, lakini kuna vingine pia. Je, lakini wanashindwa kujikubali kama wao wana kipaji fulani, labda kwa kuhofia au kutojiamini. Hao unawashaurije?
Kwanza usiogope. Allah akikupa kitu basi kitumie vile alivyokupa. Unajua sisi kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyati.
Wa kullukum mas'ul.
Allah akikujalia utukufu na ukubwa wa kitu fulani, basi kaa katika nafasi yako. Ushanifahamu? Anzala nasa manazila, waweke watu katika sehemu zao. Usitaki kumdogosha mtu wakati Mwenyezi Mungu ashampa rafi, amemnyanyua, halafu wewe unataka ndio husda zenyewe hizo. Mwache mtu akae kumradhi, katika nafasi yake. Lakini kuna watu hawataki kukubali hiyo.